Karibu katika taarifa za alasiri kutoka Clouds TV. Jina langu ni Jacqueline Kombe. Rais Jakaya Kikwete ameihakikishia nchi ya Msumbiji kuwa Tanzania itaendelea kuwa mshirika wa karibu kwenye masuala mbalimbali yanayohusu maendeleo baina ya mataifa hayo mawili. Rais Kikwete ametoa kauli hiyo Ikulu jijini Dar es Salaam kwenye dhifa ya kitaifa iliyoandaliwa maalum kwa ajili ya Rais Filipe Jacinto Nyusi wa Msumbiji ambaye yupo hapa nchini kwa ziara ya siku 3. Amesema Tanzania na Msumbiji ambazo zimetenganishwa na mto Ruvuma zimekuwa zikishirikiana kwenye masuala ya kijamii, kiuchumi, kisiasa na hata kiutamaduni, na kwamba hiyo ni kutokana na udugu wa damu uliopo baada ya mizizi yake kuwekwa na waasisi wa mataifa hayo hayati Julius Nyerere na mwenzake hayati Samora Machel.
Our relations take our relations to another level altogether. We agreed to ease the movement of people across our common border. We also agreed to increase cooperation in the fields of natural gas, education, security in our territorial waters, fight against cross-border crime, including anti-poaching. We also agreed to promote trade and investment in our respective countries.
Rais Filipe Nyusi ambaye amewasili nchini jana, akizungumza kwenye dhifa hiyo iliyoandaliwa na mwenyeji wake Rais Kikwete, amepongeza hatua ya Tanzania kujikita kwenye utatuzi wa changamoto zinazoyakabili mataifa hayo mawili likiwemo swala la uhamiaji.
Essa prova de amizade é hoje, mais do que nunca, uma prova de como as nações africanas podem construir enquanto espaços geográficos vizinhos, criadores de amizade e de riqueza.
This evidences friendship.
Não esquecemos o papel incomensurável desempenhado pelo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na luta de libertação para a construção de Moçambique e da Tanzania e liberdade de seus povos.
Rais huyo wa Msumbiji ambaye anaendelea na ziara yake hapa nchini leo amekutana na kuzungumza na wawekezaji wa ndani pamoja na wale wanaotoka nchi ya Msumbiji na baadaye kutembelea chuo cha diplomasia na kisha akazungumza na raia wa Msumbiji waliopo hapa nchini kabla ya kuelekea Zanzibar kwa ajili ya mazungumzo na Rais Dr. Ali Mohamed Shein.